Kweli ni kwamba mambo yamekuwa magumu. Askari wetu wameuawa, mfalme pia ameuawa, na tumenyang'anywa ufalme wetu. Kabutu, binti mfalme ulifanikiwa kwenda kumficha mahali?
Ndiyo, ewe mheshimiwa waziri, nilifanikiwa kumpeleka binti mfalme huko kwenye kijiji cha mbali na nilimkabidhi mzee mmoja mwenye familia, yeye na mkewe. Hivyo naamini binti mfalme atakuwa salama. Nikuhakikishie waziri, nitahakikisha naunda jeshi jipya lenye nguvu ili tuweze kurudisha ardhi yetu ya Hemba.
Labda wasema kweli Kabutu, lakini mimi binafsi ninaliona hilo ni jambo gumu sana. Askari wa mfalme Chinja ni askari wenye nguvu sana, lakini badala yake wanao uwezo wa kichawi wanaoutumia kupambana. Na sisi tuna askari dhaifu sana. Hatuwezi vita na mfalme Chinja. Ni lazima tuiache ile ardhi kwa ajili ya usalama wetu, kwa usalama wa malikia, lakini pia na binti mfalme, kwani kwa sasa tuna majukumu makubwa sana ya kuwalinda watu hawa.
Mheshimiwa Waziri, sidhani kama tuna sababu ya kukata tamaa. Ni lazima tupambanie ardhi yetu. Kutakuwa na maana gani sisi kuitwa watu wa Hemba na ikiwa hatupo kwenye ardhi ya Hemba? Mimi nakuahidi waziri, tutairudisha ardhi yetu mikononi mwetu, na hili jambo nitalipigania hadi tone la mwisho la damu yangu. Sintakubali tuendelee kunyanyasika na kuishi kama watumwa.
Kabutu, waziri naona yuko sawa. Sisi hatuna uwezo huo wa kupambana na watu wa Mfalme Chinja. Mfalme Chinja ni mfalme mwenye nguvu za kichawi na majeshi yake ni ya kichawi. Hayatumii uwezo tulionao sisi binadamu. Kwa sasa mimi nafikiria zaidi kuhusu binti yangu, na nilitamani unipeleke huko nikamuone ulipomuhifadhi. Nataka kumuona mwanangu ili nijiridhishe.
Hapana Malikia, mimi sikuungi mkono kwenye hilo, na natamani uendelee kuwa mtulivu mahali hapa mafichoni. Sio salama sana wewe kutoka, kwani tambua ufalme wa Chinja utakapokuua na wewe tutapoteza kila kitu. Wewe ni sehemu ya ufalme wetu kwa sasa, unatakiwa kuwa salama nyakati zote.
Hapana Kabutu, sikubaliani na hilo unalolisema. Mimi nitaamini vipi kama binti yangu yuko salama na ni mzima ikiwa sijamuona kwa macho na nimeshuhudia watu wengi sana wakifa? Tafadhali, nitaamini hayo yote ikiwa nitamuona tu binti yangu, lakini kwa kusikiliza peke yake sikuamini. Kabutu, nipeleke alipo mwanangu huko kwenye kijiji cha mbali nikamuone, kisha nitarudi hapa mafichoni.
Mheshimiwa Malikia, binafsi ninaona kama Kabutu yuko sawasawa. Sio jambo jema kwa sasa wewe kutoka na kuanza kuzurura, kwani ufalme wa maadui zetu ni lazima utakuinda wewe baada ya kifo cha mfalme, na wakitambua pia mfalme alikuwa na mtoto, naye watataka kumuua, kwa maana wakishaua familia ya kifalme, sisi tuliosalia tutabaki na mkanganyiko. Tafsiri yake tutapoteza taifa letu. Mimi nakusihi utulie, na badala yake mimi nitaungana na Kabutu kuhakikisha tunamfuatilia binti mfalme huko alipo. Atakuwa salama, na usidhani kama atapotea kwenye mboni za macho yako. Yule ndiyo mrithi wa ufalme wetu, ni lazima tumzingatie tena kwa ulinzi madhubuti.
Waziri, ukweli nina mashaka, moyo wangu unawaza tofauti. Ninahisi mtoto wangu hatokuwa salama. Ndiyo, hilo ninaliona waziri. Tafadhali, mimi jamani, niko radhi kupoteza kitu chochote kile, hata kuuacha ufalme, lakini si mtoto wangu. Kumbukeni, mimi ni mama, na hili swala silitazami mnavyolitazama nyinyi. Ninalitazama kama mama niliyezaa kwa uchungu. Binti yangu Zinduna, naomba nimuone jamani.
Tafadhalini sana. Nahisi hatakuwa salama huko alipo, isipokuwa nikiwa naye mimi mwenyewe. Mkamchukue na mniletee hapa mafichoni nikae naye.
Malikia, ninaelewa namna unavyojihisi. Mimi ni kuhaidi. Nitamleta hapa binti mfalme. Ingawaje haikuwa jambo jema sana kumpitisha kwenye kipindi hiki kigumu tulichonacho. Ni vyema tungepata utulivu kwanza, ndipo yeye arejee hapa kwenye kasri. Lakini kwa kuwa umeagiza, maneno yako ni sheria. Nitaambatana na Kabutu ili tumlete hapa Zinduna. Badala yake tutakaa naye kwenye haya mateso na vipindi vyote hadi pale utulivu utapopatikana.
Mkude mume wangu, wewe huoni kama jambo tulilofanya hili jambo la hatari? Tumetoroka na mtoto wa watu, mtoto wa mfalme. Sasa tutaishi naye wenyewe akimtafuta itakuwaje kwaje? Vitu vingine naye uangaliage ninavyokuambia mume wangu, usikilize ushauri wangu. We kibe wewe, we ndoa inataka kukushinda. Unaanzaje kunipangia headmaster headquarter kichwa cha familia? Nimeshapanga mipango, wewe unataka kwenda kinyume na mimi. Nisikilize nikwambie, mimi nipo kwenye plani yangu fulani muhimu ya kufanikisha maisha. Hawa watoto lazima tuwafanyie mchakato kama nilivyokuambia, tuwabadilishe. Sasa wale wakirudi kule nyumbani waliponipa mtoto wao, watakuta sipo na nyumba tumebomoa, tumekuja kuanza maisha mapya huku. Kwa hivyo sasa hapo kinachotokea baadaye tunawapelekea binti yetu sisi, tunawaambia huyo ndio mtoto wenu, mwanetu akakae kwenye jumba la kifalme. We nawe vipi, mbona una mipango na plani B? Mkude, unajua mimi nakushangaa sana we mwanaume, akili zako sijui hata zimekaa sehemu gani kwenye mwili. Yaani kwa sababu ya kutaka hela unataka ukaniuzie mtoto wangu. Mjinga kweli. Mambo hayo mimi nakwambia sitaki. Na kama unataka tuachane bora tuachane, ila binti yangu namtaka. Siwezi kumpeleka huko eti nibaki na binti ambaye sio wangu hapa kwa kutakataka ku vimalimali vya watu. Nataka unipe talaka yangu kwanza niende nyumbani. Pumbavu zako mwanamke, una mdomo kama chuchunge, unaanza kunipiga mikelele kelele ya kipumbavu eti nataka talaka yangu. Mi muda wa kumpiga mtu na kanga sina, eti mwanamke anapigwa na kanga kanga kanga, nimpiga naye mtu asiumie. Nakupa mkofi ukuingie pumbavu zako, we na heshima unapoongea na mimi. Talaka sina, kwanza kuandika sijui.
Kabutu, una uhakika ni mahali hapa? Mbona nyumba imefungwa na yaonekana aishi mtu yoyote eneo hili? Mheshimiwa, ndio napata mashaka, lakini ukweli ni kwamba ni eneo hili, ni hapa hapa. Kumbukumbu zangu zinanielekeza hivyo. Sijui nini hasa kimetokea. Labda tungejaribu kuuliza majirani. Kabutu, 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 hakika umefanya makosa makubwa sana. Ulitakiwa kumuacha binti mfalme sehemu yenye uhakika. Tazama sasa, ni wapi tutapata maelezo ya kutosha? Lakini zaidi tutamwambia nini Malikia aweze kutuelewa? Nisikilize kwa makini. Hakikisha unakusanya majeshi yaliyobakia. Uzunguke kila eneo na kila pande kumtafuta binti mfalme. Ujue mahali alipo na umlete haraka sana. Sintakuelewa kitu kama binti mfalme atapotea, kwa maana dhamana hii uliibeba wewe. Nitajitahidi kadri niwezavyo niweze kulinusuru hili jambo. Nitamtafuta binti mfalme na nitamrejesha. Nikiri kuwa sikufanya makosa, hapa ndipo nilipomwacha. Nitafanya jitihada za kuuliza majirani, wataniambia kilichotokea, na hapo ndipo utapoanzia uchunguzi wangu, ewe mheshimiwa waziri.
Mtukufu mfalme, utabiri unaonyesha kwamba mambo yako yanakwenda vizuri, lakini ipo dosari iliyojificha itaiweza kuleta madhara huko mbeleni. Unataka kusema nini, ewe mganga mkuu? Mfalme wangu mtukufu Chinja, binti mfalme wa Hemba bado yu hai, na utabiri wake unasema binti huyu atakuja kuwa kiongozi mkubwa sana atakayeweza kurudisha mataifa yote yaliyopotea. Hivyo kwa ajili ya utabiri huu ni lazima huyu binti mfalme atafutwe popote alipo, auawe, na tena tukiwa tumeshuhudia kwa macho. Mimi mfalme Chinja ni mfalme nisiyetaka kuanguka milele yote. Na itokea utabiri unaonyesha kuanguka kwangu, ni lazima uhakikishe unazuia hilo jambo kwa namna yoyote ile. Basi huyo binti mfalme nitaamuru majeshi yangu yamtafute kila pande ya dunia na aletwe hapa, mimi mwenyewe nikikate kichwa chake kwa mikono yangu.
Samahani dada, wala usiniogope. Mimi ni mtu mwema, ni askari kutoka ardhi ya Hemba. Mfalme wetu umevamiwa, mfalme wetu ameuawa na tumechukuliwa kila kitu chetu. Isipokuwa nipo hapa kwa sababu moja, na nilikuwa naomba msaada wako kama hutojali.
Kumbe mtu mwema. Basi mwenzao nilikuwa naogopa, nilisikia kuna vita, nikajua huyo askari kanikamata acha kunifanya mambo yake ajabu ajabu. Kumbe askari mzuri, askari wa Hemba. Aya, niambie askari, ulikuwa na tatizo gani? Nakuuliza, lakini kwanza tutambuane. Mimi mwenzako naitwa Asha Mzungu, wewe mwenzangu naitwa Afande nani?
Oh, ni vizuri sana. Umenikumbusha ukarimu. Nilikuwa hata sijakumbuka kutambuana mimi na wewe, kwa sababu nina mawazo sana kichwani mwangu. Nisamehe kwa hilo. Mimi ninaitwa Kamanda Kabutu.
Ah, ala, kumbe Kamanda Kabutu Kabutua. Haya, nieleze tatizo lako.
Hapana, siitwi Kamanda Kabutu Kabutua. Mbona umeniongezea jina dada? Ninaitwa Kamanda Kabutu peke yake.
Ndiyo, nimeelewa, ila sasa ilikuwa chukuchuku haina viungo hiyo Kabutu, ndio maana nikaiongezea mbele Kabutua ili iwe nzuri. We mwenyewe umeionaje? Ukiitwa Kabutu Kabutua inafanana, inakuwa kama sawasawa mapacha. Tuachane nayo. Mimi nakusikiliza shida yako.
Aisee, we dada umechangamka kweli kweli. Nitakuzoea tu. Sawa, tuachane na hilo. Mimi ninamtafuta mzee mmoja anaitwa Mkude. Ndiyo Mkude. Alikuwa anakaa kwenye nyumba fulani hivi ziko milimani, nyumba zile za mbao, lakini tulifika pale tumekuta pamefungwa. Na kuna kitu muhimu sana nilikiacha pale kwake. Sijui kama unamfahamu ama unafahamu pia alipo kwa sasa.
Ah, unamaanisha Mkude yule baba wa milimani ana ndevu hivi zimekaa kwa juu mustachi? Huyo namjua. Wamehama muda mrefu kweli nakwambia. Sijui walipohamia wala walipoenda, ila kumjua najua.
Nimechoka kiukweli. Asante sana kwa ushirikiano wako na pole kwa kukupotezea muda wako huu mfupi kwa mazungumzo. Kwa heri.
Ah, afande naye, mbona unaniaga haraka haraka? Kwani msaada ndo umeisha hapo? Vipo vingi vya kusaidiana. Sikiliza, kwani we una kiu cha maji au una njaa? Aya, Acha hayo. Maaskari wako bize muda wote wanapigana vita. Muda wa kurelax na kutulia unakuwa mdogo. Sasa wewe huoni kama umepata muda? Huoni kama hii ndo fursa yako ya kwenda kupumzika?
Sijakuelewa.
Toka zako huko, acha unafiki. Mtu mzima ovyo, hujanielewa nini? Unataka unizalilishe? Hujui mila za Kiafrika kwamba mwanamke hatakiwi kuanzisha songo mbingo?